Jarida la My Broadband limesema kwamba network speed zenye kutumia system za Huawei 5G South Africa ndo zenye kasi bora zaidi. Kuna Ericsson, kuna Nokia, kuna ZTE, hao wote ni network equipment provider. Lakini Huawei kabla hajawekewa vikwazo ndo alikuwa namba 1 duniani. Wote wapo. Ila sasa Huawei kawapiga bao, na ndio maana niliongea kipindi cha nyuma nikasema Huawei performance yake ni juu sana sana, na lao asingewekewa vikwazo. Yaani nadhani waliona kwamba huyu bila kumzuia anazidi kutuacha mbali. Yaani anatutimulia vumbi, ndio maana akawekewa vikwazo. Still katika nchi ambazo bado wanatumia Huawei wako vizuri na wanaperform vizuri zaidi. Kwa hizo statistics zimetoka South Africa na jarida linaitwa My Broadband, na ni kawaida kampuni ya simu kuwa na equipment providers wa aina tofauti. Kwa hiyo unaweza kuta kampuni moja inatumia Ericsson, inatumia ZTE, inatumia Nokia, inatumia Huawei. Kwa hiyo at the end of the day wana uwezo, kwanza wanaita kudiversify supply. Kwa hiyo hata ikitokea dharura kwa supplier mmoja, still wanaweza wakaendelea kupata supply kwenye upande mwingine. Ila pia inawapa insight kujua kwamba nani ambaye equipment zake zina perform vizuri. So tushai ku mention before kwamba Huawei hardware zake wako vizuri sana na system zake wako vizuri sana. Out of curiosity, ningependa kujua kwa sababu Bongo tayari zimeshaingia 5G. Ningependa kujua ni nani ambaye ameprovide. Ila wenzetu najua wa Kenya na nchi za jirani tayari wenzetu mna 5G. Kama mtu una information wakaweza kujua those 5G equipments zimekuwa provided na nani, tungependa kujua na tungependa kujua kasi yake ikoje. Fuse Tech Updates. Kama una information yoyote ya ziada ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, iwe ni Instagram au iwe ni YouTube, au una swali la ziada unaweza ukaingia DM. Ila DM niliomba na naendelea kusisitiza, ukija DM please go straight to the point. Let's skip the small talk. Tuache yale, oe ni aje bro, mambo vipi, inakuwaje? Mara nyingi wana skip. So go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye point. And I know kwamba wafuatiliaji wa Fuse wengi wapo wataalamu ambao ni software engineers, hardware engineers. Please share na sisi kwenye comments zaidi. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.